The former Deputy President Rigathi Gachagua has been on the rise, attacking President William Ruto's government left, right and center. And juzi Riggy G aliulizwa kama ataenda into handshake if there is need that President William Ruto amedecide kwamba enough is enough for me to be in 2027, wacha tuingie into handshake na huyu msee. Rigathi Gachagua shocked everyone, akasema ako na ng'ombe nyumbani na ako na mashamba ya kufanyia kazi, ako na shamba yake ya coffee he need to tend. So rather than having the handshake na huyu msee, yeye aingie nyasi, aende apalilie vitu yake na achane na siasa than to enter into handshake with President William Ruto. Remember, the conversation that is moving around is that there has been allegations that President William Ruto amekuwa akituma wasee wajaribu kumbembeleza Riggy G kama wataenter into handshake because mkuu ameona Mount Kenya inateleza na the power of the appointed Deputy President Professor Kithure Kindiki might not work in Mount Kenya. So msee ameona hii hesabu yangu ya 2027 haiwezi ingiana venye nataka, so wacha nianze kutuma wazee nini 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 nini. So there's been rumors kwamba President William Ruto is trying to reach Riggy G. In particular, the biggest option is Riggy G, wacha tu drop ile kesi iko kotini, tusikufanye ukuwe impeached na tukuseme tu ulitolewa gava na kesi ishe hivyo, so that you know the courts of Kenya where mahali Rigathi Gachagua alienda ku appeal, kesi haijaifanyika ya kuimpeachiwa, so it still remain active. So until the courts finalize and put its stamp kwamba it is Riggy G aliimpeachiwa ama aliremoviwa tu from office and drop the impeached name, so Riggy G atakuwa viable kuvie for the next seat in 2027 and beyond. But Rigathi Gachagua has always humiliated President William Ruto in so many ways. You saw it in that by election zenye zinafaa kufanyika kesho. Uliona mkuu aliingia Narok Town even with heavy presence of police, na aliweza kwenda kufanyia campaign chama chake cha DCP na jamaa yake katika hiyo ward, na akamaliza despite kulitupwa tear gas nini nini nini. So Riggy G ameonyesha gava the middle finger kwamba I can do it. So and you know Riggy G is a man who has muscles. In Mbeere amekalia urezo mbaya sana. Riggy G has completely finished President William Ruto in Mbeere North. You saw him sending the DP Kindiki ajaribu kutuliza boli, wamekuja na do. There is even reports kwamba for the last 2 weeks kule Mbeere, DP has been carrying almost 5 million. Kuna pia allegations kwamba CS Ruku amekuwa akienda na karibu milioni 2 ama mita 3. Mwenyewe the aspirant mwenyewe Mutende amekuwa akishikashika karibu mita every day, na vile vile the Meru MP or the Embu governor Cecily Mbarire amekuwa naye na kitu zake kidogo kidogo hapo. So President William Ruto has sought out to use all the government machineries kujaribu kuambia Riggy G hata mimi niko sawa. But you saw the intense campaign that Rigathi Gachagua did in Mbeere North together with his opposition allies. Alileta wasee kama kina Matiang'i, ameleta wasee kama Kalonzo Musyoka, ameleta wasee kama George Natembeya. Yani wamefanya vigorous campaign, na aim ya Riggy G kwa hii story yote ni ku make sure that the deputy president and the form and his deputy form ya Riggy G kwa hii story yote ni kwamba the president and his deputy president wamekula huu na wamekula nje in Mount Kenya, that the supremacy battle is the one to dictate the votes and the direction of Mount Kenya, as he has always branded himself as the Mount Kenya spokesperson. So Riggy G amepea msee headache mbaya sana. So the government of the day is feeling the heat of former deputy president when it comes to this by-election. And all eyes are currently set on Malava constituency and Mbeere North constituency. Leave even Baringo. Baringo haina story mingi because the biggest elephant alitolewa kwa forest. So Gidi, kijana ya mzee Moi, was the biggest threat.
President William Ruto alifanya hesabu yake mpaka akamjenga akatoka nje. So the biggest city that Kenyans are watching now is Mbeere and Malava constituency. So this dictates the 2027 supremacy. If Riggy G wins and DAPK wins, then it states that the united opposition is gaining popularity and they will use this as a weapon ya kumake sure President William Ruto ni msee one term. The history of this country is all presidents have gone for two terms except Moi, who went for long term for 24 years before the introduction of the new constitution in Kenya 2010 that allows every president to vie for two terms, that is 10 years teacher, then you exit, mwingine anachukua serikali anasonga mbele. So that is what Rigathi Gachagua is doing to this Kenya Kwanza government, kwamba amuniwezi, mulinitoa mkifikiria you will have peace, but outside here now nishapata ground ya kucheza na nyinyi. So I will show you dust, I will teach you a lesson that you will never forget. That is why Orezo, President William Ruto and the likes of DP are very frustrated and they live in fear that this scheduled by election kunakuwa na stories kwamba oh, sijui kura zitaibiwa wapi nini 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 nini. So but kura kuibiwa ni wasee kudungwa do. So kumesemekana wasee wa Mbeere this time round ukifika kwenda kuvote, Riggy G akikupea 100 bob, serikali wanakupea kitu 1000. So they want to buy votes in bulk and prove that they have money. So of course gava haiwezi kosa do, you know that. Serikali haiwezi kosa do. So you know serikali haiwezi kosa do. So they will buy those votes mercilessly, even if every post or every vote will cost even up to 5,000. The Kenya Kwanza government, particularly in Mbeere North, that is the Mount Kenya region, watanunua votes, wa make sure hawa say wamelipa na wamepata hii kiti. So as we wait, Riggy G naye alisema watakesha Mbeere North ku make sure kura zao ziko fiti. No one should steal their votes and they deliver the winning to Democratic Party, who is Newton Karish. Hiyo kiti ibaki kwa mwenye alikuwa naye, who is JB Muturi. You remember Ruku was JB Muturi's MP through his party, Democratic Party, before he was appointed as the CS in the Ruto's government some few months ago.